Habari za saizi mpendwa mwana wa Mungu. Wengi tumekuwa tuna mazoea kwenda kwenye nyumba za Mungu kimazoea. Unapeleka kiwiliwili, akili yako inakuwa sehemu nyingine, kitu ambacho si kizuri. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, unapaswa akili yako yote na mawazo yako yote yawe kwenye nyumba ya Mungu. Kama huwezi kuiweka akili yako kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu, jifunze, kwa sababu itakuwa haina maana yote ile kwenda kwa Mungu halafu mawazo yako sehemu nyingine. Maybe unaenda kwa Mungu, unaenda kwa nyumba ya Mungu, mawazo yako baa, mawazo yako kwenye anasa, mawazo yako kwenye biashara, mawazo yako sehemu mbalimbali. Siku ya ibada nenda kufanya ibada na hakikisha akili yako, mawazo yako, kila kitu unakiweka pale kwenye nyumba ya Mungu ili uweze kupata mafundisho ambayo yameandaliwa na wahubiri au na wale watu special kwa ajili ya kuitoa au kukufundisha neno la Mungu. Nimeona watu wengi, mtu anaenda tu kuonyesha mavazi, anaenda ili aonekane kwamba naye ameenda kanisani au msikitini, kitu ambacho sio kizuri. Kumbuka, unaweza kusema kwamba watu wanakuona unaenda kanisani ukafurahia, lakini aliye juu humdanganyi wala humfichi chochote kile. So hakikisha unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, akili yako inakaa sehemu moja, ina dili au ina concentrate na mambo ya Mungu peke yake. Yeye ndio alikuumba. Unapoenda kanisani, usiweke mawazo kwenye vitu vingine. Usiende kanisani kutafuta umaarufu, usiende kutafuta sifa kwa wanadamu. Mwanadamu atakufa, Mungu ndio anakuona. Asante sana.